Ikitokea mtumishi wa Mungu tunakuchukua, tunakupeleka kule mtaani kwako ambako unaishi, wale watu ambao unaishi nao, yani yale maisha yako ya kule mtaani, tukakupeleka kwa wale watu wa mtaani. Unahisi tutatoka tuko disappointed au tutakuwa proud na wewe? Yani wakiamua waanze kukuelezea wewe ni barua ya namna gani huko mtaani.
Sasa unajua ni ngumu sana mtu kujielezea kwamba
Okay. Jinsi tu unahisi, kwa sababu unajua wakati mwingine tukiwa tuna jinsi tu unaona sasa wale wakikutana na watu fulani hivi. Unahisi wewe utakuwa barua ya namna gani? Hebu kadiria.
mimi mtaani kwangu rafiki zangu wengi ni bodaboda, yani watu ambao
Okay. Na hao ndo wana ushahidi vizuri hao.
kwa sababu ni watu ambao nikienda kanisani lazima wanipeleke, na wanajua kabisa saa hii anaenda kanisani, saa hii anaenda kwenye hii, saa hii.
Mtumishi wa Mungu Joshua. Sasa hii anaenda. Okay.
So kujielezea kwamba nitakuwa barua ya namna gani, naomba mje. Mimi siwezi kujielezea kwamba nitakuwa barua ya namna gani, ila kwa namna ambavyo ninaishi nao, nimekuwa rafiki kwao na mtu ambaye nawa inspire, na hata wengine nimewatoa kwenye kuto kumcha Mungu, mpaka sasa hivi wanaamua kumcha Mungu, wanaenda kanisani.
Okay.
Walikuwa hawaendi kabisa, wengine walikuwa wanafanya matendo ambayo sio, kugombana nini, lakini kuna namna ambavyo nimekaa nao, nazungumza nao, nawaambia hiki hakina faida, hiki kina faida, basi wanafuata kile ambacho kina faida.
Okay. Okay.
So kujielezea sana kwamba ni mtu watanielezeaje au nijielezee mimi mwenyewe, kwa kweli hapo nipa mtihani. Ila hayo ndo mambo ambayo nimejaribu kuyafanya kwa sehemu yangu.
Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Nilitaka tu hiyo assumption. Wakati mwingine unajikadiria kwamba da, kwa sababu mimi hapo ukiniuliza hilo swali, naweza nikakujibu itategemeana. Kila mtu ana namna yake anavyokupa. Mungu akubariki sana. Kuna watu wao wanatamani kuwa kama watu fulani hivi kwenye maisha yao. Huwa wanatamani kuwa kama watu fulani kwenye maisha wanayoishi. Wewe kuambiwa Joshua, wewe huwezi kuwa kama mimi hata ufanye nini. Hiyo kauli unaichukuaje na umejifunza nini kwenye hiyo kauli? Kuna mtu mmoja sana anakuinspire aliwahi kukuambia, Joshua, huwezi kuwa kama mimi.
Yupo
Hiyo kauli unaichukuaje na inakufunza nini ili imsaidie hata yule mtu ambaye yeye mara nyingi anatamani sana kuwa kama mtu fulani?
huyo mtu, yupo na alishawahi kuniambia wakati nikiwa backup wake, alishawahi kuniambia, actually alishawahi kusema hata mbele za watu, na anasemaga mara nyingi.
Okay.
Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu Paul Clement.
Paul Clement. Yeah.
Alishawahi kuniambia, akaniambia hauwezi hata siku moja ukawa kama mimi.
Yeah.
Mimi hiyo imenisaidia vipi? Imenisaidia ya kwamba kila mtu duniani ameletwa na Mungu kwa portion na wakati wake, na ana nini?
Okay. Yeah.
Ana destiny yake.
Yeah.
Njia zinaweza zikawa zinafanana, lakini kule tunapoelekea kwenye kufikia destiny tunatofautiana.
Okay, wow.
Umeweza kunielewa?
Yeah.
Mimi aliponiambia hiyo kauli ilinifanya nijitafute. Okay, Joshua anatakiwa kujitafuta, yeye ajue position yake. Inapofika saa Mungu anataka kuja kuhudumia watu wake, amkute Joshua kwenye position yake ili aweze kumtuma kwa ajili ya kuhudumia watu wake. Umenielewa?
Amen.
Ndicho ambacho alifanya Paul, alivyotamka hiyo kitu kwangu. Iliniumiza kwa namna ya kibinadamu, kwa sababu mtu uko naye, unafanya naye backup, yani unaenda naye kwenye event, yeye yani wewe ndo unakuwa backup. Sasa kipindi hicho ukisikia Paul Clement, yani wewe mwenyewe unasema Paul Clement sasa hapa jamani, sasa ndo umechaguliwa, sasa ndo wewe uwe moja ya backup wa Paul Clement.
Yeah.
Sasa afu mtu anakuja anakuambia bro, hauwezi kuja kuwa kama mimi. Unaona hicho kitu?
Yeah.
Mimi kilinisaidia nijitafute.
Yeah.
Ndipo nilipoamua kujitafuta ndo nikawa hivi leo hii nilivyo.
Wow.
Lakini ningesema natamani kuwa kama mtu fulani,
Hivi ulivyo
nisingetafuta original yangu au nisingekuwa hivi nilivyo leo hii.
kabisa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Yani mtumishi Paul alitumia hekima akaamua kukusaidia, kwa sababu wakati mwingine kuna nafasi tunazozitafuta ambazo hazituhusu.
Hekima kubwa.
Hata yeye pale aliongea vile kwa sababu anajua yeye hawezi akawa kama mtu mwingine hata afanye nini. Lakini pia hii inasaidia Inasaidia sana kwenye, inakusaidia huwezi kumwonea mtu wivu, huwezi ukagombana na mtu.
Huwezi.
Utajua tu hichi kitu anakifanya hivi. Hivi ndivyo Mungu alimuumba. I can never be him. Siwezi kuwa kama yeye. Mungu kubariki sana kama ulichukua positive. Kwa mtu mwingine angeondoka, kwa nini? Yeye anajionaje? Kumbe na ndio maana aliongea mbele za watu kwa sababu alijua ninachokitoa ni elimu.
Yeah.
Natoa elimu kwa sababu kuna watu wanatamani kuwa kama fulani, kwa mtu unahangaika hadi unajichomoa kolomelo. Mungu akubariki sana.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.